Unakula kwa mama ntilie, uli nyumbani umesusa. Ni roho ya kujiamulia. Lakini pia kama uko mwanamke una sifa kama hizo, kuna wengine wako radhi anapika tu nyumbani lakini hali asa, umekula? Hapana. Umeshiba? Hapana. Ndio kutukuelewe sasa umesusa. Sasa kama umepika, kuna watu wanaacha chakula. Mke amepika chakula amekiweka hapo, na mume naye amegundua huyo amesusa, naye anakiacha, anaenda kula kwa mama ntilie. Chakula kipo nyumbani. Siku moja mtagongana huko kwa mama ntilie wote na chakula kimo nyumbani, mtakuja mshangawe na mapepo. Hizo ni roho za uasi, ni roho za kipagani. Una hasira kama chura anayerukia gari. Ni rahisi kufa, kufa mapema, unakufa unatembea, mawazo makali. Dawa kubwa iliyopo, kuna shida, zungumza na mwenye taasisi, zungumza na mtawala huyo, zungumza kama wanafamilia, zungumza kama watu wa kanisa. Haleluya! Kuna wengine wanasusa hata kutumika. We ndugu, njoo uimbe. Hapana. Unaumwa? Hapana. Tumekukwaza? Hapana. Amekaa tu. Hiki hapana, hiki hapana. Sasa tuelewe nini? Mbona unajitenga? Anajifanya mtakatifu, anakaa tu kule. Tafikiri kama ni buni ambayo imekosa tu ule mdomo wake. Wewe una shida gani? Mbona kila mara unajitenga na wenzio? Lakini mipango, kama nilivyosema, roho ya uasi inakuwa na mipango mingi kujipangia. Watu mmepanga mchango, mmepanga shilingi ngapi? Kwenye mjadala hakuwepo. Mbona huji huko? Hapana, sina, mimi sio, mimi hamna shida. Mbona sasa hujadili cho? Hamna shida. Sasa huu mchango tumeweka mkubwa au mdogo? Hamna shida. Hii sare, kitambaa hiki ni kizuri au sio? Hamna shida. Akitoka nje sasa pale, huo mchango kweli si mkubwa sana. Huo mchango mkubwa, watu watashindwa sasa hivi, mvua zinanyesha, hela hamna.
Amina.
Sasa mvua hizo zinanyesha, hela hamna. Ulikuwa wapi kusema mle? Hapana, mimi nilikuwa naogopa. Alafu haya masale, hii kitambaa lile ni mtambaa. Utafikiri watu kuyu, utafikiri wa sijui wa kijijini, sijui tuko mjini, sijui nyewe wenyewe, sijui. Wewe sasa uko wapi mvurugaji wewe pepo? Mbona ukusema pale? Hizi roho za uasi ni mbaya mbaya. Si bora mngesema sasa, kama kuna jambo mrekebishane, muende pamoja. Sasa mnafikiri mko pamoja, lakini mkitoka nje, mwenyekiti amemaliza kikao, mwenyekiti wa kwaya, lakini kule nje anaanzisha yule yule aliyekuwa amejitenga. Na watu wanasogea. Mimi nilikuwa nasema tu, ila msimwambie mtu. Tusimwambie mtu wewe mambo. Neno linasema yaliyo ya nuruni yawekeni nuruni, yaliyo ya Mungu yanawekwa wapi? Yaliyo ya gizani ni ya shetani, yaliyo ya Mungu huwa yanaletwa nuruni. Sasa usiseme nini we mbea. Sasa na watu wenyewe hatujuagi kuambia mtu we mbea, tunawaacha. Nasikia? Nitasema hapana, hiyo umesema tu. Unakuta huku siku unakuja sasa ile sare, hizo sare, hizo sare. Mbona tulikubaliana sare? Kumbe kuna bundi lilishaingia humo, kuna mbwa Ilikuwa ni nzuri, inalinda vizuri, lakini sasa ina kichaa, imepatwa. Unajua kichaa cha mbwa wanakipata wapi? Wanakipata kichaa cha mbwa. Mbwa wale wanaoachiwa huru, wanapoenda misituni wanakutana na fisi, wanakutana na nyani, watakapoparuliwa kule wanapata ile sumu. Kwa hiyo ile wanapata ile kichaa kutoka kule. Kwa hiyo wakija mjini wanakuwa na hali mbaya ya kichaa kile. Sasa watalalua, unashangaa nyumbani pamegeuka mbwa unayemlisha anageuka kuwa ni hatari kwako. Ndivyo inavyokuwa mtu ambaye amejiungamanisha na mambo ya shetani, amepokea ushauri wa shetani, amekuwa rafiki wa shetani, dhambi imeishaingia maishani mwake. Kwa hiyo dhambi kisha ingia maishani mwa huyo mtu, anaacha kutumikia ufalme wa Mungu, anakuwa anautumikia ufalme wa shetani, anakuwa ni hatari kwa chochote kilicho cha Mungu. Kwa hiyo huyu atakuwa mtu ambaye anaharibu atmosphere ya kanisa au ya kiroho ndani ya watoto wa Mungu, anaharibu wingu, anaharibu ule uwepo. Hana neno la faraja, hana neno la kutia moyo. Kila mara anaonekana anahuzunika, kana kwamba anaipenda kazi ya Mungu sana kuliko mtu mwingine, kana kwamba yeye anajali sana, lakini hayuko wazi. Ni mtu anavuruga sirini. Mnasema nuruni, anavuruga sirini. Hiyo roho ya uasi unapaswa kuitambua na unapaswa kuikataa. Na ukiona ipo kwa mwenzako, ukiona unaiona kwenye kundi la kwaya, kwenye kundi la maombi, kwenye kundi la praise, usiseme ni roho ya utambuzi. Hilo ni pepo kama mapepo mengine, kama yale mapepo au shetani alivyomwingia Hawa na Adamu, ndivyo ambavyo pepo anaweza kuwa ameingia kwenye kundi hilo la maombi, kwenye kundi hilo la praise, kwenye kundi hilo la kwaya, kwenye hiyo ofisi ya mchungaji, kwenye hiyo ofisi ya mashemas, kwenye hiyo ofisi ya aina yoyote inayofanya kazi ya Mungu. Unapoona roho ya kujitenga, unapoona roho ya kujiamulia, unapoona hiyo roho, ujue kabisa hali ya uharibifu imeshaingia. Wewe omba, kemea hiyo hali, vunja hiyo hali katika jina la Yesu. Na uwe na tabia ya kuambia watu kama hili jambo ni jema, lipeleke madhabahuni pa Bwana, lipeleke kwa mchungaji, lipeleke kwa mwenyekiti wa maombi, lipeleke kwa mwenyekiti wa kwaya. Usikae nalo unaendeleza nalo huku. Wewe ni pepo kama mapepo mengine. Sijui kama kuna mtu anafunguliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.